Mtu anaitwa Oketch Salah. Oketch Salah has taken over the political space of this country. Tunamuona akizunguka akifanya mikutano kubwa kubwa, mikutano ambazo zinasemekana ni za ODM na ma t-shirt, branding, kila kitu, very expensive meetings, very expensive. Anafanya mikutano kubwa kubwa. Sasa Gladys Wanga ameandika statement na akasign kama chairperson wa ODM, akasema kwamba huyu mtu anaitwa Oketch Salah, kama chama cha ODM hatuna uhusiano na yeye. Gladys Wanga ameambia Wakenya kwamba chama cha ODM hakina uhusiano wowote na mtu anaitwa Oketch Salah. Gladys Wanga ametoa statement akasign na akatumana hiyo statement kwa media, akasign kama chairperson kwamba kama chama cha ODM hawana uhusiano na mtu anaitwa Oketch Salah. Sasa hiyo inakuja kuchanganya Wakenya zaidi, kwa sababu Oketch Salah anafanya mikutano ambazo tunaona branding ya ODM na chairperson wa ODM anasema hawana uhusiano na Oketch Salah. Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, hii mambo ambayo unaongea ndio mambo ambayo Sifuna amekuwa akiongea, na nyinyi mmekuwa mkidharau, mmekuwa mkidharau. Sifuna anawaambia mnadharau, Sifuna anawaambia mnamshtumu, mnamshtumu, mnamdharau. Sasa hizi Gladys Wanga amefunguka macho, amefunguka macho moja, akaona huyu mtu anaitwa Oketch Salah, kwa sababu Oketch Salah amechukua sasa picha ya Ruto ameweka kwa t-shirt ya ODM, amechukua picha ya Ruto ameweka kwa t-shirt ya ODM. Na nataka kuambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, let me tell you, hyena ikiingia kwa nyumba, hyena ikiingia kwa nyumba, you cannot choose for hyena what it will eat and what it will spare. Hyena ikiingia kwa nyumba, hutaambia hyena kula hii mbuzi na hii kuku na ubakishe hii na hii. You will not choose for hyena which goats to eat, which chicken to eat and which ones to spare. Hyena ikiingia kwa nyumba, when a hyena is in the house, it has no dignity, it has no decorum, it has no boundaries. A hyena in the house. Now this one is a hyena in the house. Sasa Gladys Wanga unataka kuchagulia Oketch Salah kile kitu atafanya, na mlishamkaribisha akaingia tayari ako kwa nyumba. Na siku mingi sana Raila Amolo Odinga, marehemu Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, alikuwa anatuhadithia hadithi, na Gladys Wanga unajua hiyo hadithi, na wana ODM wote wanaijua. Ule mnyama ambaye anaitwa elephant, kukawa kunanyesha mvua kubwa, elephant akaomba mahali afiche tu kichwa peke yake, ajifunike kichwa tu mvua peke yake, kichwa peke yake. Kidogo akaingiza mwili, kidogo akaingiza miguu na mwili yote, akasukuma mwenye nyumba nje. Hiyo hadithi inafaa itufundishe kitu. Sasa hizi Gladys Wanga anashtuka mpaka anaandika barua ya kusema sisi ODM hatuna uhusiano. Anakana, Gladys Wanga anakana mtu anaitwa Oketch Salah, anamkana saa hii, na anataka Wakenya wajue kwamba chama cha ODM zile vitu huyo mtu anafanya hafanyi kwa niaba ya ODM, ati zile vitu Oketch Salah anafanya hafanyi kwa niaba ya ODM. Na Sifuna amekuwa akiwaambia mkibishana, amekuwa akiwaambia mkibishana. And let me tell you, chama cha ODM saizi kiko katika hali mbaya, chama kiko katika hali mbaya, chama kiko katika hali mbaya. Oburu Odinga amesema sisi hatutaki president, hatutaki deputy, na wanangoja kufanya mazungumzo ya coalition na UDA. Mnangoja kufanya mazungumzo ya coalition na UDA na mnasema hatutaki president, hamtaki deputy. So ni mazungumzo ya nini mnaenda kufanya? Mnaenda kukaa kwa meza kuongea nini? Kama unangoja uletewe mahari, mwenye mahari amepiga hesabu ya ng'ombe 20, na wewe mwenye unataka kupokea mahari umeshatangaza mimi nataka ng'ombe 2 tu. Unatarajia nini? Kama saa hizi Oburu Odinga anangoja mazungumzo ya coalition na UDA, na Ruto ako busy anameza chama ya ODM imefika hapa. Kama picha ya Ruto imefika kwa t-shirt ya ODM, ni mazungumzo gani Oburu Odinga anangoja? Anangoja mazungumzo gani? Kama picha ya Ruto imeshafika kwa t-shirt ya ODM na mazungumzo yenyewe haijaanza, hata haijulikani kama itafanyika, lakini picha ya Ruto imefika kwa t-shirt ya ODM. Ile script Ruto alitumia Mlima Kenya, ile script Ruto alitumia Mlima Kenya, ikafika mahali Ruto hahitaji Uhuru, hahitaji Gachagua, hahitaji kiongozi yoyote kufika kwa mlima, tukielekea uchaguzi ya 2002, ya 2022. Na ndio mambo Oburu wamejiweka ndani. Oburu wamejiweka katika hiyo mtego, hawawezi kusoma lesson kutoka kwa mlima. Oburu hawawezi kusoma lesson, ile lesson ambayo ile script Ruto alitumia Mlima Kenya, ikafika mahali Uhuru hawezi ongea huko, mtu mwingine hawezi ongea, ni Ruto anaweza ongea tu kwa mlima. Tukielekea election ya 2022, saa hizi Ruto amefanya mkutano ya aspirants hapa State House, aspirants wa UDA. Wale aspirants wametoka Luo Nyanza ni 655, 655. Wale aspirants wametoka Luo Nyanza. Haijawahi fanyika katika historia ya Kenya, haijawahi fanyika, haijawahi fanyika tangu chama cha ODM kianze, hakuna. Homa Bay ndio inaongoza kwa hiyo kwa hao candidates, alafu wanafuatwa na Kisumu, alafu Migori, alafu Siaya ya mwisho. Macandidates wale wametoka Luo Nyanza ni 655 mpaka Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town, analia, anasema ati lazima tukae na UDA tufanye zoning. Nyinyi mko busy, Ruto amekeep busy kwa Linda, sijui Linda ground. Ruto anakeep busy kwa Linda ground, na yeye ako tu, Ruto ako busy anameza chama. Imefika hapa, imefika. Ruto ako busy anameza chama na hao ako busy kwa Linda ground. Oburu Odinga atastuka dakika ya mwisho, anaenda kufanya mazungumzo na Ruto kwa meza, atashtuka hana chama cha ODM, atashtuka ni Ruto ako na chama. We are headed there, we are headed there. Na Oburu Odinga atashtuka kwamba UDA baada ya uchaguzi wa 2027 UDA ndio yuko na wabunge Luo Nyanza na ma MCA na magavana. Ruto ako very busy. Oburu Odinga hawezi ona. Raila Odinga marehemu Raila Odinga, na ilikuwa mbaya sana Raila akatuacha. Ni huzuni kubwa, kwa sababu chama ya Raila kama angekuwa hai chama yake haingekuwa hivi, chama yake haingekuwa inafanyiwa watu na mchezo, haingekuwa inafanyiwa hivyo, haingekuwa inafanyiwa hivyo. Chama ya ODM inadai serikali 12 billion, ile tunaita political parties fund, 12 billion. Lakini badala Oburu aulize wapewe 12 billion, 12 billion, Oburu anakubali tu pesa kidogo kidogo ile wanapewa kwa mkono kwenda kufanya rallies ya Linda Ground, rallies ya Linda Ground. Yaani Ruto anajua akipatia hii chama hiyo 12 billion hawatamtegemea. Kwa hivyo akitaka wamtegemee ni lazima wapatiange handouts, enda mfanye rally ya Linda Ground mahali fulani, enda mfanye rally ya Linda Ground mahali fulani, enda mfanye mahali fulani. Hivyo ndio Ruto anafanya, na wataenda kushtuka hawana chama. Akina Oburu watashtuka hawana chama. Chama inaenda, chama inaenda, chama inaenda kwa sababu ya mbio. Sio vibaya kufanya coalition na UDA, hakuna mtu anakataa, lakini mbona msiweke chama pamoja, msitunze ni chama ikuwe strong? Kwa sababu ukitaka kwenda kwa meza kubargain katika siasa, lazima ukuwe na presidential candidate na running mate. UDA kuwe na presidential candidate na running mate. Mkifika kwa meza mnaongea kama equal partners, mnasema sisi candidate wetu ndio huyu, running mate ndio huyu. UDA wanasema candidate wetu ndio huyu, running mate ndio huyu. Ndio mnaanza mazungumzo, ndio mnaanza mazungumzo, ndio mkubaliana kama ODM sasa mta withdraw candidate wenu kwa sababu mmekubaliana mambo ABCD. Lakini unaenda kwa mazungumzo na unasema sisi hatuna candidate president, hatuna candidate running mate. Sasa mnaenda kuongea nini? What are you going to discuss? Mnaenda kuongea nini? Lazima ukuwe na candidate ndio uende kwa meza kwa mazungumzo.
You go as equal partners on a table. Ndio kwa sababu unaona hata United Opposition, Wiper wameendorse Kalonzo, Jubilee wameendorse Matiang'i, DP wameendorse Justin Muturi, nini DAP Kenya wameendorse Eugene Wamalwa, so that wakuja kwa meza as equal partners. Kila presidential candidate aseme, "Okay, mimi uwezo wangu ni huu na huu," kila mmoja aseme, ndio kuja wakubaliane waachie mmoja. Lakini Oburu Odinga ukisema hatutaki president, hatutaki running mate, unaenda kuongea nini kwa hiyo meza? What are you going to negotiate for, Oburu Odinga? What are you going to negotiate for on that table? What are you going to negotiate for? If you are saying hatuna president, hatuna candidate, hatuna running mate, what are you going to negotiate for? Unaenda kunegotiate nini? Lazima mkuwe na candidate, lazima mkuwe na candidate ndio mwende mnegotiate. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kuambia watu wa ODM broad based faction kwamba chama kinaisha, the party is going, the party is dying, chama kinaenda. Na nimeshangaa Oburu Odinga, Sifuna alikuwa kwa television juzi, ile mambo anaongea kwa television, aliongea kwa television, Oburu Odinga anaandika statement ya kujibu Sifuna. Surely. Yaani Sifuna anaongea kwa television, Oburu Odinga leo ameandika statement ya kujibu Sifuna ile mambo aliongea kwa television. Raila hakuwa anafanya vitu kama hizo. Raila never stooped that low. Utakuwa unajibu kila mwanasiasa ameenda kwa TV, unatumia nini letterhead ya chama kumjibu. Kila mwanasiasa ameenda kwa TV, unatumia letterhead ya chama kumjibu. Eh? Itabidi basi pale pale Citizen TV Oburu Odinga aweke hapo, afungue ka ofisi hapo ka desk, ili ako ka desk kaweze kuchunga wale watu wanaongea kuhusu yeye, anawajibu, anawaandika statement. Because the party leader Raila hakuwa anafanya vitu kama hizo. Raila, mtu anaweza enda kwa TV atoe maoni yake. Raila hakuwa anajibu, hata anaandika statement ya kubwa. Sasa wacha tuone vile Sifuna aliongea kwa TV, Ruth Odinga ameunga Sifuna mkono, amesema ile mambo Sifuna aliongea kwa TV ni ukweli mtupu 100%. Ruth Odinga ameunga Sifuna mkono. Sasa wacha tuone Oburu Odinga atatoa statement ingine kwa letterhead ya chama ya kujibu Ruth Odinga ambaye ni sister yake. Yaani Oburu Odinga badala asuluhishe mambo ambayo iko kwa chama. Oburu Odinga is an elder person. Oburu Odinga akisummon Sifuna amwambie "Come here," Sifuna atakuja. Aite Gladys Wanga, "Come here," watakuja. Aite wale wengine. Mbona mzee Oburu Odinga asitumie wisdom ya uzee kusummon hao watu wote, aweke pamoja, awaambie hizi vitu ambazo tunaongea huko nje tunaharibu chama. Kama kuna tofauti, tukuje tuongee ndani ya nyumba, tugombane ndani ya nyumba, tusiongee huko nje. That is what Oburu Odinga must do. Oburu Odinga haifai Sifuna aende kwa TV, Oburu Odinga atoe statement aweke kwa mitandao ya kujibu Sifuna. That is not how a party leader should behave. That is not how a party leader should behave. Na katika statement ya Oburu Odinga, nikimalizia, Oburu Odinga amerespond kwa Edwin Sifuna ile mambo aliongea kwa TV, na kuna ile mambo ambayo ya muhimu Sifuna aliongea, Oburu Odinga ameavoid. 10 point agenda Oburu Odinga hajaguza hiyo. Haya, mahali chama inatoa pesa ya hii Linda Ground rallies, Oburu Odinga hajarespond kwa hiyo. Lakini sasa tumeshajua kwa sababu tumeona picha ya Ruto kwa t-shirt ya ODM, mambo ya mahali ODM wanatoa pesa, hiyo swali imejibiwa. Kwa hivyo mimi namaliza kwa kusema kwamba chama ya ODM lazima, hii chama lazima kuwe na mwelekeo, na lazima hawa viongozi waweze kurudi nyuma, waweze kufanya ile kitu tunaita deep reflection. Wasipofanya hivyo, itafika 2027 hawana chama, kwa sababu nia ya Ruto ni kugawanya ODM vipande vipande. Ruto anataka akienda Mombasa anegotiate na Joho huko, aambie Joho unataka nini.
Anataka akienda Kakamega anegotiate na Oparanya. Anataka akienda Nyanza anegotiate na Gladys Wanga na wengine. Anataka akienda Kisii anegotiate na Simba Arati. Ruto hataki kunegotiate na United ODM. Hataki, anaona kunegotiate na United ODM itakuwa expensive kwake, wanaweza uliza vitu mingi, so anataka kuwagawanya so that anegotiate na vipande vipande ya ODM. Joho tayari, Joho anaregister chama ODM sasa Mombasa haiko. Joho anaregister chama, nafikiri Ruto anamfadhili ili hiyo sehemu hiyo kuja wafanye coalition na Ruto wakiwa na chama yao. Mimi namaliza kusema watu wa ODM, mumeingiza hyena kwa nyumba na hyena itawamaliza. Asanteni na Mungu awabariki.